Mimi baada ya kutumia damu ya Yesu, naitwa Felista Bahati, natokea Lambini. Baada ya kutumia damu ya Yesu, mume wangu alikuwa ni mgumu sana kunipa hela matumizi. Nilikuwa hata nikimwomba hela matumizi ananiambia ngoja kwanza nifikirie. Ila
Sasa akifikiria, anafikiria, alikuwa anafikiria siku ngapi?
Alikuwa anafikiria saa zingine alikuwa hatoi.
Hatoi kabisa. Alafu hapo mwanamke anakuwa nini?
Hatoi kabisa. Ila nilipotumia damu ya Yesu, nilianza kutumia Jumatatu, Jumanne mwenyewe akanipigia simu.
Ulitumia Jumatatu, ukaongea Jumatatu na ukanywa kidogo.
Nilikuwa nakunywa, anasema hii damu ya Yesu ikaleta upatanisho mimi na mume wangu, akanikumbuke. Jumanne alitumia shilingi 200,000.
200,000. Shangilia Bwana. Haleluya. Alipokumbuka akumbuka na 200,000.
Ndio.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Veronica Msomi. Siku hiyo ya Jumapili nilivyotumia damu ya Yesu, baada ya kufika saa 12 jioni, tumbo likaniuma sehemu hii ambayo mchungaji aliigusa, kulikuwa kuna uvimbe, tumbo likaniuma sana.
Baada ya kutumia damu ya Yesu.
Baada ya kunywa damu ya Yesu, tumbo lilinikata ambalo sijawahi kukatwa.
Ndio.
Yaani likawa linaniumia chini ya kitovu kuja kwa chini hapa. Alafu uvimbe ulikuwa kwa chini kama umeingia chini, ukawa kama umetoka. Baadaye maji yakaanza kumwagika.
Maji yenyewe yakaanza kutoka.
Maji yakaanza kutoka. Sasa nikajiuliza, nimekuwaje? Nikasikia yani lilikuwa ni gumu kama jiwe, lakini baadaye likaonekana kama linanyanyuka kidogo. Lilivyonyanyuka mpaka sasa linamwaga maji, lakini bado linaleta tatizo maeneo haya.
Liko linatoka taratibu. Haleluya. Linanyeyuka. Damu ya Yesu inanyeyuka alafu inatoka kama nini?
Haleluya.
Kama maji. Endelea kutumia damu ya Yesu.
Naweza nikaelezea kidogo alivyonieleza. Mama huyo anasema alienda hospitalini wakamwambia uvimbe wake uko kwa ndani, yaani uko ndani sio kwa juu. Lakini baada ya kutumia damu ya Yesu ulitoka kule ulikokuwa ukawa umekuja kwa juu. Lakini pia anasema alikuwa umefunga mkojo hauwezi kutoka, yaani sehemu yake asili ilikuwa imefunga.
Alikuwa anatumia kaseta.
Ndiyo, lakini baada ya damu ya Yesu ndio yale maji machafu yakafunguka yakaanza kutoka.
Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Hiyo ni nguvu ya damu ya nani? Ya Yesu.
Napenda kutoa ushuhuda wa damu ya Yesu. Nilipata damu ya Yesu Jumapili kwa wale nilioagiza, kwa sababu Jumapili nilipeleka mtoto shule.
Ndio.
Baada ya kuletea ile damu ya Yesu nikapewa maelekezo,
Tafadhali kama kuna mtu damu ya Yesu ikufanyia jambo, utujulishe huyu hapa.
nikajiungamanisha inene upatanisho na wateja kwenye biashara yangu ya uwakala wa pesa. Matokeo yamekuwa tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Wateja wameongezeka kwa wingi. Namshukuru Mungu kwa ile neema.
Tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema. Wateja ilikuwaje pale kazini ilikuwaje?
Mwanzoni wateja walikuwa wanakuja, baada ya muda wanakata, lakini sasa hivi wanakuja mfululizo.
Wanakuja mfululizo.
Ndio baba,
Haleluya. Umefurahi?
nimefurahi baba.
Sasa itakuwa double.
Amina baba, amina.
Itakuwa double. Haleluya.
Napokea.
Baada ya damu ya Yesu ulifanyaje?
Nilipewa maelekezo ya kuweka kwenye pale kabla wanakuja, ndio.
Ulidondosha pale. Wateja wakaanza kufungua. Sasa nikuulize, kwani ulienda kuwatafuta majumbani?
Hapana.
Yes. Yes. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Kila kizuizi ondoka katika maisha yake in Jesus mighty name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kupitia ushuhuda wa damu ya Yesu. Nilitumia damu ya Yesu siku ya Jumatatu. Ilikuwa kuna kitu kimevimba kama hapa kwenye kidole.
Kilikuwa kimevimba.
Kuna kama tezi fulani hivi.
Ndio.
Baada ya kutumia nikasikia kama vile kitu kinachanika kabisa kwenye kidole.
Aha.
Kaweka ikaisha.
Kikatoweka kaisha. Hapa hapa.
Yaani ndo
Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi. Barikiwa sana. Hauna shida nyingine. Na mume wako.
mama yangu nilikuwa na mafarakano na mama yangu.
Ulikuwa na mafarakano na mama yako.
Lakini sasa hivi nasikia kuna amani na upendo kabisa.
Baada ya kutumia damu ya Yesu Jumapili, ilichukua muda gani?
Damu ya Yesu ndio.
Ile amani na upendo vikarudi.
Na farakano ilikuwa siku ya Ijumaa, mama alinigombeza, akaambia kwamba unaangalia kanisa utakuwa kanisa. Baadaye akaanza kuniambia nimemibia shilingi 10,000 ndani. Sema wewe ni mwizi, umenibia langu ndani shilingi 10,000. Kama nimebia
Na makanisa yako huko umetoka kule ukaniibia.
Umetoka kwako wako ukanibia langu shilingi 10,000 ndani.
Kanisa tuna shida.
Sasa akaanza kutoa maneno makali mpaka kutamka laana. Baadaye akaanza kujifuta zile laana. Nikafuta nikajua nimwambia hapo usiku.
Baada ya kutumia damu ya Yesu kawaje?
Kutumia damu ya Yesu mpaka jana mtu shilingi 5 matumizi. Angalia pia tutumie kutumia.
Anafanya?
Angalia shilingi 5 matumizi jana.
Wewe ametoa matumizi mwenyewe.
Ametumia 5 mwenyewe.
Ah, mwenyewe kutumia 5,000.
Sasa mwanangu, naomba nisamehe, nilikosea.
Ah, nakuomba msamaha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakula, anashiba. Shida zimeisha. Haleluya. Ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Aliyekukataa akutafute sasa. Akutafute kwa bidii na kuombe msamaha. Jesus mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.